Ya amani, bustani ya amani.
Ah, di. Mimi njoko naambia vile.
Abo.
Ha. Bacha kuko mbali na mimi. Ningelikupiga kofi mbili mabile machafu. Ah! Na unaendelea. Ha. Ha, mimi naona sababu vile sababu zile makofi mbili kupiga hapa nyuma nyuma. Nini ndio utanifasiria? Funga. Hauna hata droit kunikata kauli. Alo? Alo?
Me Mpenda, nani tena ule mwenyewe ulitapiga makofi?
Na kana nikatia pele kulisikio. Niko nasikia visirani sana.
Mon cher, ukasababu kama ni kutelefone njoko unaongelea. Upenda na uko farceur wa? Ukaanza kunja vraiment mikono ya chemise. En tout cas, mimi nasikilia huruma ule mlikuwa unaongea naye kwa telefone. Achekeshaka sana we.
Eh bwana, rafiki yangu, ni fiancé yangu ndio ananilumisha roho sana.
Kweli?
Nilikuwa tu mimi namuuliza je mafoto sana poste ku statut ya WhatsApp yake.
Ziko wapi?
Ah, Mezamiri, angalia umasta mwenye ko pembeni ya fiancé yangu kwa hii foto.
We, mimi naona mwanaume pembeni yake.
Biko wazi. Alishamfurahia tu sana.
Nani anafurahia nani?
Mupenda, nami nionyeshe kwa kule mafoto na kupandisha sukari vile.
Telefoni imwangali.
Penda ni farceur.
Munambe nyi peke nayo mwasikia bisirani kuona fiancé kwa matika mafoto za hivi.
Chunga kwa tuone. Me Mupenda, aba bote biko pa kuima foto. Sini benzake na kazi ya fiancé yabo.
Basi Mupenda yeye anayua vile.
Hapana.
Pastor Jolie anasema kweli kabisa. Kwanza huyu master mwenye yuko hapa, mwenye mupende kona wazia sasa sopa bibi yake. Sasa ni mzaliwa wa kwetu.
Ambo?
Cha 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 cha.
Wa kwetu kabisa.
Ah, iye mbesile étranger ndio kuna chumbia fiancé wangu.
Embesile.
Yi?
Jolie.
Mupenda.
Muniservire chupa mbili ya bieri ya makali. Comme ça ni charge bisire nangu nende ni adibisho ule mbesile.
Eh eh. Eh?
Master yangu mupende. Kwana kwa mpole rafiki yangu.
We, we.
Uko nafikiri kwa
Eh eh eh.
Di.
Njoo nipige vile kabisa mupende.
Muchoma. Nisha comprendre mission yenu huku kwetu.
Njoo nipige hivi.
Mko mnakia tu kutuvamia na kututawala na tena hamuchoki. Munaanza tunyang'anya ba fiancé yetu. Wangu mimi nasema hapana, hamutapima hata kidogo.
Pale unafika mbali kabisa mupende.
Di.
Hai.
Mupenda, uko na kabula makofi sa vile distributeur automatique na kabula mafra. Tulizana Upenda.
Ananipiga fasi mubaya kabisa.
Wezamiri.
Tulizana.
Maki unaona hivi ni vya Musa. Ah ah, bajo.
Cheza tena mimi.
Eh, ah ah,
Anaichekesha.
Na mimi ndakurudishia kabisa.
mutulizane kwanza. Mutulizane kwanza.
Ponda mimi.
Utapanda nani?
Eh? Ibare yangu ni fasi ya kujifurahisha.
Ah.
Haiko kiwanja ya magomvi.
Ananifurahisha sana.
Mupenda vraiment mimi na kuregrete sana. Aye tunaweza tu jikomporte hivi juu ya kakitu kabure sa foto.
Jolie, hivi havikwanza leo. Inakuwa siku mingi depuis niko navumbula kama kuko shida kati yangu mimi na fiancé yangu.
Ah, ungetafuta namna ya kuongelesha fiancé yako, ujue ni nini haiendeki.
Hapana mie. Jamais. Et d'ailleurs, mimi mwanaume kujiheshimia hivi.
Aha.
Siwezi jishusha mbele ya fiancé yangu.
Eh?
Hapana.
Sasa mpenda, mako wazia kulewa na kujifanya mkali njo tatatua shida yenye kwa entre wewe na fiancé yako. Eh?
Njoo na wazi.
Manake ujue kama mwanaume wa kujiheshimia ni ule mwanajua maîtriser bisirani yake. Bisimsukume kufanya vitu vya tajutia baadaye.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.